Mara ya mwisho ulipumzika lini? Kwamba haufokeani na mtu, haupo kwenye mkutano, umetulia tu unaangalia mpira. Ilikuwa lini?
Ilikuwa hizi wiki mbili zilizopita hizi, hiki kipindi cha sikukuu, sio chote, kwa sababu kabla hata ya sikukuu haijaisha imebidi nitengeneze hotuba, niandike hotuba kwa ajili ya mwaka mpya. Lakini angalau katika hizo wiki mbili nimekaa, nimepumzika, nimekwenda kwenye sinema. Mara ya mwisho kwenda kwenye sinema ni miaka mingi sana iliyopita. Nimekwenda kwenye sauna. Tukizungumza sauna watu hawaelewi.
Naifahamu vizuri.
Lakini nikatokwa jasho.
Ukatokwa jasho na bila kutumia nguvu, umekaa tu hapo
Toka jasho, sauna proper. Na kuna mahali unakwenda kwenye barafu kabisa. Ukitoka kwenye lile joto lile unaenda kwenye barafu.
unadumbukia kwenye barafu.
Ukitoka kwenye barafu unaingia nani, unaoga maji ya moto safi, alafu unaendelea masaa 6. Ukitoka pale ni kama hujafanya jambo lolote la kukuchosha mwaka mzima. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kupumzika kidogo. Lakini ukweli nafikiri nyuma ya swali lako ni kwamba maisha ya kwangu ni maisha ya mtiti kweli kweli muda wote.
Kuna wakati ambapo hasa siku za hivi karibuni ambapo umeingia kwenye kinyang'anyiro hichi cha uwenyekiti, na hata kabla ya hapo nyuma kidogo kuna vitu ambavyo ulikuwa huvifurahii ndani ya Chadema, umevikemea, unazungumza nje.
Ndio.
Kuna wakati unafika unasimama unajiuliza, kwa nini nipiganie au nikemee vitu vinavyotokea ndani ya chama, vitu ambavyo nimezoea kuvikemea kutoka nje, sasa nakemea kutoka ndani. Kuna wakati unashangaa kwamba kwa nini vitu kama hivi vinatokea, au ni mambo ya kawaida tu kwa chama?
Sio kushangaa sana, bali ni kuwa na masikitiko. Kusikitika kwamba
Mapambano ambayo umezoea kufanya nje sasa
vita ambayo nimeipigana maisha yangu yote na mambo yaliyokuwa yanafanyika nje, inabidi sasa niipigane kwa mambo yanayofanyika ndani. Hiyo haijanishangaza, ila imenisikitisha sana.
unadhani kwa nini hiyo inatokea sasa? Nini kimebadilika ndani ya Chadema?
Chama kimekuwa kikubwa. Chama kimekuwa kikubwa sana. Nilipojiunga mimi mwaka 2004, chama kilikuwa na wabunge watano, wanne wa kuchaguliwa majimboni, mmoja wa viti maalum. Sidhani kama madiwani walikuwa wanafika 100. Uongozi wote wa chama wa ngazi mbalimbali, wa mikoani, wilayani, nini, kama ulikuwepo, ulikuwa ni wa kupeana peana tu, kwa sababu hakukuwa na chama chenye mizizi, chenye wanachama kila mahali. Ilikuwa rahisi sana kupata cheo.
Sasa mmeingia kwenye mapambano.
Siku nimeingia kwenye Chadema, nimeingia na kuwa mkurugenzi wa sheria, katiba na haki za binadamu. Ilikuwa rahisi kiasi hicho. Maeneo mengi hayakuwa na viongozi kabisa. Tangu tumeanza hizi chaguzi mwaka juzi na tunazikamilisha siku 13 zijazo, tumefanya chaguzi maeneo mbalimbali nchini, kuanzia misingi, kuanzia vijijini, level ya chini kabisa ya msingi, na sasa tunaenda kwenye taifa. Wagombea ni wengi ajabu, na kwa sababu wagombea ni wengi ajabu, tumeona sasa vitu ambavyo tulikuwa tunaviona kwenye chaguzi za CCM.
Tumeona mambo yakifanyika ndani kwetu ambayo tulikuwa tunayasema yakifanyika kwingineko, na ni kwa sababu chama kimekuwa sana, na chama kikikua kinaingiza kila aina ya watu. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema wakati wa Mwinyi akiwa rais, nafikiri ilikuwa term ya kwanza ya Mwinyi, alisema ukifungua dirisha sio tu hewa safi inaingia, inaingia na hewa chafu, inaingia na manzi, inaingia na kila aina ya nini, na hewa safi inaingia vile vile. Chama kikikua ni hivyo hivyo, zinaingia na tabia zingine za ambazo hazilandani na aina ya chama ambacho mlikuwa na aina ya chama ambacho mnajitangaza kwa dunia kwamba nyie ndivyo mlivyo. Kwa hiyo hii sasa ndio inalazimu tuzungumze yale tuliyoyazoea kuyazungumza kwa CCM, tuyazungumze kwa Chadema.
Ambao kuna watu hawakuelewi sasa, wanasema kwa nini unaitendea hivi?
Kwa sababu hiyo kuna watu hawanielewi. Na hoja ambazo zina hoja za utetezi utashangaa zinafanana na hoja za utetezi za wale wale ambao huwa tunawasema miaka yote. Ukisema kuna rushwa, unaambia leta ushahidi, wewe unaropoka. Mambo yale yale ya nini? Ya hoja zile zile ambazo zinatumiwa na wale ambao tumewapinga miaka yote kutetea uchafu wao, kutetea ubaya wao. Tunaanza kuambiwa hivi, usiyazungumze haya hadharani. Sisi ambao tulijenga jina la chama chetu, tulijenga umaarufu wa chama chetu, tulijenga imani kwa wananchi kwa kusema ukweli wa madhambi ya nchi hii. Leo tunaambizana hivi, kama ni ya kwetu usiyaseme. Ukisema usemee ndani ili yasijulikane, na yasipojulikana hayatatibiwa. CCM iliharibikaje? Uchafu wa ndani unabaki ndani, hauonekani, kwa hiyo hakusafishwi.
Huko nimekuelewa. Huko kuto kueleweka kwako kunaendana na hisia kwamba wewe ni mtu mwenye hulka ya ukorofi, ukali, extremism, kwamba it's either njia yako au na hiyo sasa inawatisha wengine. Maanake wengine wamekwenda mbali sasa, wanakufana kwa hulka hiyo tu, wanakufananisha hata paka na Magufuli kwamba na yeye alikuwa hivyo hivyo, ni mkorofi, amenyooka, hataki mtu mwingine yoyote, hashauriki, akitaka hichi anataka hicho hicho.
Sasa
Linakusumbua hilo?
halinisumbui hata kidogo. Kabla ya mwezi huu, kabla ya huu mwezi uliopita, huu mwezi ambao nimesema nagombea, hakuna mtu alikuwa ananiita mropokaji, hakuna mtu alikuwa ananiita niko kama Magufuli, hakuna mtu alikuwa, haya majina nimeitwa majina mengi huu mwezi huu. Nimeitwa majina mengi kweli, ambayo miezi mitatu iliyopita hayakuwepo kabisa. Naambiwa huyu Lissu na wanachama wangu na viongozi wenzangu, huyu Lissu hafai kabisa, hafai hata kuongoza mtaa, hafai hata kuongoza mtaa.
Na hasa uwenyekiti, wanasema wewe hupaswi kuwa juu, unapaswa kuwa chini, uwe na mtu wa kukutuliza.
Ila huyu Lissu ambaye hafai kabisa kuwa mwenyekiti alikuwa anafaa kuwa rais. In fact alikuwa anafaa kuwa makamu mwenyekiti. Ukiwa makamu mwenyekiti, Mungu akifanya mapenzi yake na tukasema Bwana ahimidiwe, makamu mwenyekiti ndio anakuwa Mwenyekiti. Wamarekani wanapenda kusema makamu wa rais is a heartbeat away from the presidency. Makamu wa rais umbali wake na umbali wa urais ni mapigo ya moyo ya rais. Moyo wa rais ukizima tu, makamu ni rais. Makamu mwenyekiti wa Chadema is heartbeat away from the chairman. Moyo wa mwenyekiti ukizima kwa mapenzi ya Mungu, makamu mwenyekiti anakuwa mwenyekiti. Sasa kwa hiyo mtu anayesema hufai kabisa, kama ingekuwa katika mazingira mengine ungemuuliza wewe kichwa chako kiko sawa sawa? Kwa sababu ni mazingira ya uchaguzi, unaelewa. Kwa sababu mambo ya uchaguzi unakuja na maneno mengi sana, unakuja na makelele mengi sana.
Wewe unaitwa pia kwamba ni mwanaharakati zaidi kuliko mwanasiasa. Huelewi nipe nikupe za usiasa zaidi. Kwa hivyo kuaminiwa kuongoza chama, kuwa mwenyekiti, inakuwa ngumu kidogo.
Ni maneno hayo hayo ya nini? Ya kiuchaguzi. Maneno hayo hayo ya nini? Ya kiuchaguzi. Na watu wakisema mwanaharakati ni code word ya kwamba hufai. Mwanaharakati linatumika kama neno la disqualification. Hufai, huna sifa. Wanaharakati maarufu wa dunia hii ni kina Julius Nyerere, kina Nelson Mandela. Yeyote yule unayemfikiria katika Afrika hii ambaye aliongoza mapambano ya mabadiliko alikuwa mwanaharakati, alikuwa mchochezi, alikuwa mhaini even. Mandela alishtakiwa kwa uhaini, treason trial, mwaka 56 mpaka mwaka 60. Mwaka 62 mpaka 64 alipofungwa maisha ilikuwa ni kesi ya ugaidi. Nyerere alishtakiwa kwa kesi ya uchochezi kwa sababu alikuwa ni wanaharakati wa kudai mabadiliko. Kwa hiyo yeyote anayeniita mwanaharakati zaidi ananipa heshima, ananiweka katika jengo moja na hao niliowataja na wengine wengi. Ni jina la heshima, sio jina la fedheha. Ukiambiwa we ni mwanaharakati sio mwanasiasa, by mwanasiasa maana yani uwe mwongo mwongo, uwe mlaghai laghai, ukipewa unachukua unaweka huku, alafu huku unajifanya ni msafi. Maana yake ni mtu ambaye ni Mswahili Swahili asiyeaminika aminika. Sasa kwa maana hiyo I prefer waendelee kuniita mwanaharakati, wasiniite mwanasiasa huyo wanipe nikupe. Kuna mtu alikaa kwenye kiti hicho hicho akasema nikupe uache kunisema sema. Ningekuwa mwanasiasa wa aina hiyo ningechukua mfukoni maisha yakaendelea. Nafurahia kwamba wanatambua kwamba mimi sinunuliki, na kwa heshima hiyo hiyo ni heshima ya juu kabisa.
Hadi miezi mitatu tu iliyopita hukuwa na mpango wa kugombea.
Ni kweli.
Na ukasema kabisa, andika kwa herufi kubwa, sitaki uwenyekiti. Nini kimebadilika miezi mitatu hii?
Kuna mambo yamebadilika mengi tu. Kabla hata ya hii miezi mitatu kulikuwa na mambo mengi sana yamebadilika, especially kuanzia mwezi Aprili 2022 mwenyekiti alipotoka gerezani. Mwenyekiti aliyeenda gerezani sio aliyetoka gerezani miezi 8 baadaye. Alitoka gerezani baadaye alikuwa tofauti, anaimba maridhiano, anaimba mapendano.
Unadhani nini kilitokea mpaka akabadilika hivi?
Sijui, hajawahi kutuambia. Mengine alituambia sio kila nalozungumza na rais lazima niwaambie. Kwa kuna mengine hatutaka tuyajue. Lakini ukweli ni kwamba alikuja Ilikuwa tofauti kabisa, na mambo yakawa yanafanyika ambayo yalinitia mimi simanzi sana. Mimi ambaye nimekaa na mwenyekiti side by side kwenye mapambano haya kwa miaka 20.
Mambo gani hayo?
Badilisha msimamo, badilisha msimamo wa kisiasa. Kaanza, unaelewa, kuaminisha watu kwamba actually mambo ni mazuri, tunaenda kuzuri, wakati mambo yanayofanyika hayaonyeshi uzuri wowote.
Lakini mheshimiwa, upo kwenye record pia ukisema kwamba kuna vitu ambavyo Rais Samia amefanya ni vizuri na nyinyi ni lazima mumtie moyo. Nadhani ni wakati ule unatetea uamuzi wa chama kumpa rais tuzo, kwamba kuna mambo yanaenda vizuri.
Hiyo ya tuzo sidhani kama nimeizungumza kwenye nilizungumza juu ya nini ya nini ya hicho kilichokuwa kinaendelea, maridhiano.
Nadhani ulizungumza kwenye Clubhouse. Kwa hivyo kuna wakati ambapo ulikuwa unaona Rais Samia anakwenda kwenye uelekeo mzuri na mko radhi kuzungumza naye.
Ni kweli kabisa. Mwanzoni, miezi ya mwanzo, miezi ya mwanzo ilikuwa ina matumaini, na wengi walisema, na mimi nilisema, sio mara moja, si mara mbili, kulikuwa na matumaini. Lakini ukifuatilia kauli zangu, mi sikuchelewa kuanza kuwa na mashaka. Hata pale nilipoonyesha matumaini nilikuwa nasema lakini, na kuna kipindi miezi michache tu nikasema tunashangilia sana, tunamshangilia sana huyu mama kwa mambo ambayo wala sio sahihi, sio ya kweli. Kienda kwenye maridhiano, ukisikia taarifa, vitu ambavyo vinazungumzwa nje huku ni vitu vya kutia moyo sana. Ukiangalia substance huko ndani, kumbuka mwenyekiti ameachiliwa, mimi niko uhamishoni. Mimi nimerudi Tanzania tarehe 25 Januari 2023. Maridhiano yameanza 2022 Aprili, hiyo Aprili mwenyekiti alipotoka au Mei mwezi uliofuata. Nilipokuja kesho yake, siku nimefika kesho yake na siku zilizofuata mbili, tulikuwa na retreat ya kamati kuu. Tumefungiana mahali kuzungumza mambo ya chama, kujipanga. Na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kupata nyaraka za maridhiano. Nyaraka za maridhiano niliziona mara ya kwanza hiyo tarehe 26 ya Januari. Sikumaliza saa kuzisoma, nilizipitia tu hivi. Nikasimama katikati ya kikao nikaambia waheshimiwa, naombeni mnisikilize kwa hoja hizi. Natumia maneno niliyoyasema. Mungu anatupenda sana Chadema. Mungu anatupenda kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakina watu wenye akili tena. Ndio maneno niliyoyasema. Kama kingekuwa na watu wenye akili, hizi hoja tulizowapelekea wangezikubali zote. Wangetuita kwenye mkutano wa hadhara uwanja wa Taifa, na televisheni zote zikaalikwa, wakasema tunakubaliana na mapendekezo ya Chadema yote, na tukasainiana mbele ya Watanzania. Alafu muone kama tungepata nani katiba. Kwa sababu mapendekezo haya kimsingi ni mkusanyiko wa mapendekezo ya TANU na CCM ya kuanzia mwaka 62 mpaka ya juzi ya Kikwete. Tumekusanya hoja za TANU na CCM, tumewapelekea, tuambia hizi ndio hoja za mabadiliko. Hizo siku tatu za kwenye retreat tukazitumia kutengeneza hoja mpya, hoja za Chadema. Tukawaambia, mimi niliwaambia na tukubaliana kwamba hizi sasa wakizikubali hizi tuna maridhiano,
Matokeo yake yakawaje?
Hizi hakuna maridhiano. Tukawapelekea baada ya miezi mitatu, na tuliwapelekea tukaambia sasa hizi tunataka mzijibu kwa maandishi. Hii muda wote huu miezi 9 ilikuwa ni maneno, hakuna maandishi.
Sisi tumepeleka maandishi, CCM hawajaleta maandishi. Majadiliano ya aina gani haya ambayo hakuna exchange of documents? Kabisa sasa hizi wajibu kwa maandishi, hatutaki tena maneno. Wajibu kwa maandishi. Mwezi mmoja kabla ya hawajajibu, mwezi uliofuata in fact, tukampa tuzo ya maridhiano. Kabla hawajajibu nini? Hawajajibu hoja zetu, tukampa tuzo ya maridhiano. Ilijadiliwa wapi? Najua haikujadiliwa kwenye kamati kuu, na najua haikujadiliwa BAWACHA. Miezi mitatu baadaye, tarehe 31 Mei, wakaleta jibu final la maandishi na wakatukatalia hoja. Wameshachukua na tuzo na picha, wametupamba nchi nzima, rais wa wote, mpenda maridhiano nini, mwenyekiti wetu na suti yake safi pale na kina mama wetu, mapambo nchi nzima. Wakatukatalia. Lakini kwenye vikao watu wanaambiwa na nje huku, wananchi nyie, na mambo ni mazuri, tunaenda vizuri. Sasa hiyo ndio iliyonitoa nje, iliyonitoa hadharani, kwa sababu huu uongo huu ungeendelea ungeua chama. Kwa sababu finally watu wangekuja kugundua, watu wangekuja kujua ukweli kwamba tulikuwa tunachezewa tu hapo. Ingeua chama.
Nia yako hii hii ya kutaka kukiokoa chama, yes, kwa hali inavyokwenda hivi sasa, mvutano mlionao hivi sasa, kuna wasiwasi kwamba ndo huu sasa ndo utaenda kuua chama, kwa sababu ni ngumu kuona Chadema itabaki chama kimoja kiasi gani baada ya uchaguzi huu. Hauogopi kwamba hilo linawezekana?
Kuna hofu hiyo, na mimi ninayo. Na mimi ninayo. Ukweli ni kwamba nimeamua kugombea kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo. Nimesema sigombei tangu Desemba, kwa kadri ninavyokumbuka, tangu Desemba 2015. Nimesema sigombei. Nimefuatwa na viongozi na wabunge na nimewaambia sigombei.
Unadhani kama angegombea mtu mwingine kungekuwa na sintofahamu kama hii?
Inategemea na mtu wa aina gani. Angegombea mtu kama John Heche, lazima ingetokea. Angeitwa majina yote haya.
Unataka kusema kwamba kuna watu ambao wanaonekana wako ni safe zaidi kuliko wengine?
Kuna mtu anahangaika na Odero? Au hujasikia kuna mtu anaitwa Odero, Charles Odero? Na kuna mtu mwingine anaitwa Mapunda, Romanus Mapunda, na wao ni watiania. Hujawasikia hao? Kuna anayehangaika nao?
Labda kwa sababu ya maslahi ya chama, ili chama kibaki pamoja. Kwa nini hukuona kwamba labda aachiwe mtu mwingine? Kwa sababu lengo ni kuhakikisha chama kinaenda vizuri, wewe ukae pembeni ili chama kibaki kama jinsi kilivyo.
Mimi sijawahi kuwa mwenyekiti wa chama. Sijawahi kuwa mwenyekiti wa chama kabisa. Nimekuwa makamu mwenyekiti kwa miaka 5. Mwenyekiti Mbowe amekuwa mwenyekiti kwa miaka 21. Kwa kama tunazungumzia kuokoa chama, haiwezi ikawa kinaokolewa na mtu ambaye amekiongoza kwa miaka 21. Inabidi awe mwingine. Inabidi awe mwingine. Vinginevyo hakuna kuokoa chama.
Unatafsiri vipi hali hii au uamuzi wa Mbowe kuendelea kutaka kubaki madarakani hata kama amekuwepo muda mrefu hivi? Nini tafsiri yako?
Kwa katiba ya chama ilivyo, hatuna ukomo wa madaraka. Kwa hiyo ana haki ya kugombea kama ambavyo amegombea. Kwa hiyo sizungumzi kwamba hana haki ya kugombea. Ana haki hiyo. Kama tunazungumza mwelekeo mpya wa chama chetu, kama tunazungumza mabadiliko yatakachokifanya chama chetu kiaminiwe tena na wananchi, kipendwe tena na wananchi, kifuatwe tena na wananchi, kitegemewe tena na wananchi, tunahitaji uongozi mpya. Hatuwezi tukategemea kipya kwa kiongozi Ambaye ameongoza kwa miaka 21, itakuwa ni more of the same, na more of the same sio kitu kipya, ni more of the same, itakuwa ni mambo yale yale. Sasa hii miaka 21, sitaki kusema imekuwa ni miaka useless. Mwenyekiti Mbowe amekitoa hiki chama kutoka kina wabunge watano, kilikuwa hakiendi popote, amekifanya kuwa chama kikuu cha upinzani nchini. Amefanya multi-party politics katika Tanzania kuwa viable. Mchango wake wa kihistoria katika maendeleo ya kisiasa ya nchi hii utaandikwa na future historians 100 years baada ya mimi na wewe kuzungumza hapa. Kwa nafasi yake katika siasa za Tanzania katika hii miaka 30, nafasi yake iko secure, iko salama. Kuna hatari moja ya kutoka Robert Mugabe the freedom fighter kuwa Robert Mugabe the autocrat, the life president.
Na wewe unataka kumwokoa kutokana na hicho.
Na sehemu ya kugombea kwangu ni kuhakikisha kwamba mwenyekiti analinda legacy yake.
Maana yake unataka kumwokoa.
Yes, unaweza ukasema hivyo. Vinginevyo kampani yake itakuwa ni akina John Cheyo, life president, life chairman wa vyama vyao, kina Lipumba.
Lakini yeye haonekani kama anahitaji ukombozi.
Kwani ukombozi hatuzungumzii fedha, hatuzungumzii, tunazungumzia legacy. Tunazungumzia legacy, urithi wako kwa siasa za nchi. Urithi wako ni nini? Unataka urithi wako uwe urithi wa Mugabe anang'olewa huku amesahau kama nina, unataka urithi wako uwe wa aina hiyo, wa watu wa kufukuze, toka, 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 toka. Unataka urithi wako uwe kama wa aliyosema Oliver Cromwell kwa bunge la Uingereza lilikuwa limeng'ang'ania madaraka, for God's sake go. Unataka uongozi wako uwe hivyo? Kwa hiyo chama kinahitaji new direction. Nchi hii inahitaji new direction. Mapambano ya kidemokrasia ya nchi hii yanahitaji new direction. New direction inahitaji new thinking, na new thinking inahitaji fresh leadership. Kwa machache ambayo nimeokota katika maisha haya, nafikiri nina fiti kwenye hiyo description ya nani.